Na Mr. Speaker kwa nafasi. Mimi naitwa the seconder ama bodaboda ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Jana niliona rais alikuwa anahojiwa na rais aliongea vizuri sana, alijibu maswali zote, na nataka nirudie hapa, na nimekuwa nawaambia na nimesikia kuna mbunge hapa ameuliza eti rais hakujibu maswali kuhusu ile mambo ya KICC. Sasa wacha hiyo KICC, wacha hizi parastatal, hata Bomas sasa tunataka kuprivatize hii Bomas hii yenye watu wanachezea huku. Hii KICC si ya kupiga picha peke yake. Hii KICC inaweza tupea pesa kama sisi watu wa Kenya, na hiyo ndio kenye rais anajaribu kusema, na watu wanasema eti rais, ile nyumba nataka niwahakikishie wananchi, ile nyumba hakuna mtu ataitoa pale, anaiuza mtu ataweka hiyo nyumba kwa mfuko. Eti wa rais anataka kuuza KICC na mtu atabomoa hiyo nyumba aweke kwa mfuko. Rais ako na nia mzuri na sisi, tupe rais nafasi afanye kazi. Rais ana ngoja ya mwisho eti nimeona wale wa Azimio wamekubali kwamba hao ni upinzani. Makofi kwa Mheshimiwa Rais leo, kwa Mheshimiwa Raila. Tumekuwa eti watu wamekufa, vijana wameuliwa, ati fungua saba, eti fanya nini, lakini mwishowe anasema eti yeye ako upinzani.
Nani alikuwa anawaua? Nani alikuwa anawaua? Nani alikuwa anawaua?
Sasa nani alikuwa anapeleka watu kwa barabara?
Ni Raila.
Ni Raila.
Alipeleka watu wakaua tena.
Sasa mbona jana alikubali kwamba yeye ni upinzani?
Ulikuwa unataka akatae?
Rais ako na nia mzuri na Mheshimiwa Raila, na alisema atampea ofisi, atampea ofisi na mzee atulie upinzani, awache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Ngoja nani, awache Mheshimiwa Rais afanye kazi.
Oya, ukitaka kujua Raila sio, ukitaka kujua Raila sio mzee, ngojea tu dakika moja.
Ngoja niongee bwana.
Ukitaka kujua Raila sio mzee, ni kijana, uko na bibi. Pea yeye bibi yake.
Hakuna
Amkule mpaka akukimbie.
hawezi. Hii serikali ni ya vijana, na tupe vijana waendelee na kazi. Tuangalie kina Ndindi Nyoro, kina Cleophas Malala wachape kazi wakiongozwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Asanteni sana.